Tingatinga la kuchimba mawe limeegeshwa likiwa pweke katikati ya timbo hii katika eneo la Kanamai, kaunti ya Kilifi. Moshi unaotokana na kuteketea kwake ukionekana mbali na eneo hili. Nyumba hii ya wafanyikazi pia haikusazwa. Wakazi hapo wakisalia kutazama tu, wasijue la kufanya, kwani inasemekana kuna mzozo unaotokota uliosababisha uharibifu wa aina hii wa mali.
Shida hapa ni mabwenyenye. Mabwenyenye wanashirikiana na serikali kunyanyasa wananchi. Wananchi hawa, hii haki hapa yote iliyokuwa hapa ilikuwa yastahili wamiliki wananchi kujiendeleza miradi yao, project za skuli, hospitali, kanisa ambazo wameweka miradi katika shamba hili ambalo wameliomba kupitia kwa serikali, hata kotini tumefika. Mabwenyenye hao walikuja kanyanyasa ndugu zetu hapa, wakachukua wakaweka ndani na wakachukua ardhi wakaharibu kama vile mnavyoona sasa hivi. Ni wao ndo wamevunja hivyo kwa kutumia nguvu na kutumia serikali. Watu wakija hapa wanachukua watu kutoka nje, wanawalipa pesa, wanakuja leta fujo na kupiga wale wakazi wa hapa.
Jamaa anayedai kuwa mmiliki wa kipande cha ardhi ambapo timbo hili ipo, aliyetambuliwa kama Muhammad Bwanaadi, anasemekana kuzuia matingatinga ya mfanyabiashara anayeitwa Mwameni kuingia katika eneo hili alipovamiwa na kundi la vijana na kuumizwa vibaya mwilini.
Na ni mzee wa kijiji hapa katika kijiji cha Timboni Soweto. Sasa shida ya hapa Timboni ni shida ambayo imeletwa na Bwanadi mwenyewe na hawa watu wa kwa Mwamweni, kwa sababu wao wana kamati yao na wale wana kamati yao. Kitu ambacho kinatetezwa hapa ni mipaka. Hii mipaka hapa, Bwanadi anataka tingatinga lake lifanye kazi, tingatinga la watu wa kwa Mwamweni yasifanye kazi.
Polisi wanasemekana kuokoa maisha ya jamaa huyo aliyejeruhiwa walipowasili muda mfupi tu baada ya ghasia kuzuka. Aidha, wakazi wanasema kuwa mzozo huu umekuwepo katika eneo hili kwa miaka kadhaa sasa. Leila Mohamed, QTV.
Anatafuta mtu.